Ndugu zangu wa Tanzania, hivi juzi kati niliona klipu au taarifa ikizagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba ndugu yetu Askofu Gwajima amehojiwa na jeshi la polisi kanda maalum kwa lengo kwamba amefanya uchochezi. Mimi ile klipu ya Bishop Gwajima ninayo na nimeisikiliza. Bila shaka hawajajua Kisukuma. Mimi ni vyombo vya ulinzi na usalama. Unapoona kitu kimezungumzwa Kisukuma au kabila jingine, omba mtu anayejua hiyo lugha watafasirie. Nimesikitika sana. Jamii Forum wametangaza hiyo habari, lakini mwisho nimeona tamko jingine jana limetangazwa likisambazwa Jamii Forum kwamba viongozi wa dini wamemuonya Gwajima. Narudia tena, Tanzania kuna watu mbalimbali, makabila mbalimbali wana magrupu ya kufa na kuzikana. Na kwa upande wa Wasukuma, akina Gwajima waliandaa ile group la kusaidiana, na wakasema kwa habari ya mitandao ya kijamii, kama kuna watu wanatumia mtandao kuitukana serikali, viongozi wa serikali pamoja na Mheshimiwa Rais, kama kuna watu wa design hiyo, basi kupitia grupu letu sisi la kufa na kuzikana, la kusaidiana, tuweze kujitokeza kuwajibu wale watu wanaosambaza habari mbaya kwenye mtandao wa kijamii. Sio kabila, hakuna jambo la kabila. Alafu viongozi wa dini ambao wamesema kwamba wamemwonya Gwajima wameongea uongo. Mtu anayeonywa ni yule anayeitwa mbele ya kamati, mbele ya kikao na akapewa onyo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo viongozi wa dini wanaosema kwamba wamemuonya ni waongo, ni wanafiki, labda wana ugomvi binafsi na Bishop Gwajima. Ile kitu nasema kwamba sisi kama tunavyoomba hapa Dar es Salaam kuna magrupu ya Wachaga, Wanyakyusa, wa Makonde, umeelewa vile wanasaidiana wao kwa wao. Umeelewa watu wote wa mkoa fulani. Ni ile grupu ambalo akina Gwajima kwa analizungumzia, mimi simo mle ndani, sijahadiwa mle ndani, lakini kitu nimesikia ni ya Kisukuma inaelezea habari ya kusaidiana, na wanasema kwamba tusione mtu wa kwetu ambaye labda ni Msukuma amekosa ada, tushirikiane kumsaidia. Kama ni masomo tumsaidie, kama ni ugonjwa tumsaidie, tutengeneze mfuko wa grupu kama Wasukuma. Baadhi ya Wasukuma umeelewa vile, huo sio ukabila, huo sio ubaguzi wa kikabila. Ile kilipu imezungumza moja mbili tatu, ikafafanua mambo mengi sana. Wakasema kwamba iwapo kama kuna watu wengine, watu wenye nia mbaya na serikali yetu, tunapoona pia wanasambaza habari mbaya kwa ajili ya serikali ya rais wetu, sisi pia tusimame kwa ajili ya kujibu kama watumishi wa Mungu na kama Watanzania, sio kama Wasukuma na kama Watanzania. Umeelewa vile, tusimame kwa ajili ya kupeleka majibu kwa jibu wale watu kwa kuwaonyesha mambo mengi mema ambayo Mheshimiwa Rais na serikali awamu ya tano imefanya. Ukabila uko sehemu gani hapo? Ukabila hapo uko sehemu gani? Kuna watu wana malengo mabaya tu kubadilisha kauli njema ambazo zimefanywa. Hamna hapa, hamna uchochezi, hamna ubaguzi wa kabila, na sisi hatuna ukabila. Tanzania sio Tanzania ya Wakristo au ya Waislamu, na Tanzania sio Tanzania ya kabila fulani. Sisi sote ni Watanzania wamoja, hatuna ukabila, hatuna dini. Kwa ninashangaa sana watu wanavyobadilisha sentensi na kuweka habari zao zingine potofu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, naomba tu mwapuuze Watu ambao waliobadilisha maneno haya, waliobadilisha lengo hili ambalo mtumishi wa Mungu Bishop Gwajima alikuwa akilizungumzia. Ni grupu tu la umoja, la ushirikiano, kama jinsi ilivyo vikoba, mela vile ilivyo vikoba, watu wakusanyana kule, na sisi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo sio ukabila, ni kama baadhi ya Wasukuma ambao tumeamua na sisi kuweka umoja wetu mela vizuri kwa ajili ya kusaidiana kwa shida na raha. Katika kusaidiana huko sasa tukaweka azimio kwamba uongozi na utumishi wa Mungu, kuna baadhi ya viongozi wa dini nao wanafanyaje? Wanapotosha jamii kwa kumzungumzia Mheshimiwa Rais mambo mabaya, kumkashifu rais na serikali yake, wakati serikali ya awamu ya tano inafanya mambo mazuri, inafanya mambo mazuri. Kwa watu wanaomwataki mtumishi wa Mungu Gwajima ni watu ambao wana akili mbovu. Melavzuri ni watu wenye nia ovu, wanataka kutuchochea. Waulizeni hao viongozi wa dini, Gwajima alimuonya wapi? Kikao gani alikaa naye wakamuonya? Watuonyeshe kwenye mkutano wao kwamba alikaa mkutano ndio wao huu hapa, Gwajima huyu hapa, akajieleza moja mbili tatu, wakamuonya. Kilipu mimi nayo nimesikiliza vizuri sana. Hakuna ukabila mle ndani, ni kusaidiana tu. Kama ilivyo kule Arusha, kuna magrupu ya Arumeru, Melavzuri, kuna grupu la Arumeru wanasaidiana mle ndani, kuna grupu si la Wachaga wa pale wanasaidiana mle ndani. Ni magrupu. Kuna magrupu ya Waha, kuna Wagogo, Melavzuri, wao wenyewe wengine na magrupu ambayo waliotoka sehemu moja kwa lengo la kusaidiana kwenye shida na raha. Kwa hiyo sisi tumeenda mbali sana, kwa kuwa sisi wengine ni watumishi wa Mungu ndani yetu, pia tusimame na nchi yetu, tusimame na serikali yetu. Watu wanaochafua, waliomchafua rais, watu wanaonena mabaya juu ya mheshimiwa rais, watu waliotoa mawazo mabaya juu ya serikali yetu, Umeelewa? Watu ambao wanaeneza uchochezi ili kumchafua rais na serikali yetu. Sisi pia wakitumia mtandao, nasi tunaingia kwenye mtandao yao tunajibu kama watumishi wa Mungu. Sisi watumishi wa Mungu tumemwona Mheshimiwa Rais amefanya moja mbili tatu. Je, wewe ambaye unayemchafua tuambie kipi ambacho hajafanya Mheshimiwa Rais? Jamani, huo ni ukabila? Huo ni ukabila? Hakuna sehemu yoyote ambayo tunasema ukabila. Kwa kusema, ndugu zangu wa Tanzania, niwaambieni tena ukweli. Bishop Gwajima hajazungumza habari ya ukabila. Sisi ni Watanzania wote na nchi yetu haina ukabila. Umeelewa? Wala haina dini. Hii ni nchi ya Watanzania wote wa imani zote, makabila yote. Kwa hiyo jambo la msingi tuheshimiane sana. Tusibatilishe mambo mema kwa mabaya. Mungu awabariki na Mungu awainue. Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi, Komando Mashimo. I love you.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.